Sisi leo shekhe anaumwa, anaambiwa umebeba ndumba, anakimbilia kwa waganga. Hebu nitizamie nani kaniroga? Ah, jamani nyinyi. Ndio kweli tutazifikia hizi daraja za hawa? Huyu matabina wasio masahaba, huyu ni katika matabina. Sasa tunasoma suwaru min hayati tabiina. Maana kuna sahaba, kuna tabiina, alafu kuna tabi tabiina. Tukiamua kwenda tujilinganishe sisi maisha yetu na wao walivyoishi, tuko mbali kweli kweli. Bu'da al-mashriqaini. Tena basi inasikitisha kuwa wewe ni kiongozi wa kidini alafu unayumba. Kama wanavyosema Wasambaa katika methali yao, wasema binadamu akiugua hutibiwa na mzizi, lakini mzizi ukiugua hauna tiba, utupwe. Mnifahamu? Wale wazee wa zamani wa Kisambaa walikuwa wanasema binadamu akiumwa akiugua hutibiwa na mzizi, kwa sababu wao kazi yao kutibu madawa ya mitishamba. Lakini mzizi ukiugua hauna tiba, utupwe. Kwa hivyo ikishakuwa umma ukiharibika ukasaidiwe na mashehe. Sasa mashehe wakiharibika wasaidiwe na nani? Ndio watupwe tena, hawafai. Na hata kwenye Biblia kuna methali nasema nyinyi ndio chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi isipokolea itiwe nini ili ikolee? Itupwe tu jaani na kukanyagwa na wapita njia. Sasa ikiwa wanazuoni ndio chumvi ya ulimwengu alafu hatukolezi, tutiwe nini sisi mpaka tukolee sisi wenyewe kwanza? Balaa, mtihani. Sasa ndio maana tunayasoma haya ili tujilinganishe sisi tunaoongoza na tunye dhamana hizi tunafanya vipi kadiri ya uwezo wetu. La yukallifu Allahu nafsan illa, liweza kukushinda hili lakini basi isikushinde yote, japo hili moja limudu, eh? Sasa ndio tunasoma haya ili tujifunze. Basi hii ndio alikuwa akisoma kimya kimya. Yule jamaa anapiga chabo, anachungulia yule mwingine kumtizama anafanya nini. Qala rajulu al-Basri, akasema yule mtu wa Basra alomfuata, thumma innahu ghalabani nuasu, kisha anasema mimi ukanishinda usingizi, kashindwa uzalendo nikasinzia kama walivyosinzia baadhi ya watu hapa kwenye darsa na waona. Fa aslamtu, nikakabidhi jafnaya, vikombe vyangu vya macho, ila alkara, kwa usingizi. Kwa kifupi nikayakabidhi macho yangu kwa usingizi, ndio maana yake. Aljafnu ni hichi kigozi cha juu na hichi kigozi cha chini vinavyofunika hivi, hivi ndio jafnu, eh? Hivi vigozi vya macho cha chini na cha juu, nikavikabidhi vigozi vya macho yangu kwa usingizi. Yani nikashindwa uzalendo, nikalala. Jamaa bado anaendelea tu, ye kanukuu kile alichokisikia tu, sio chote kilichokuwa hichi, ni kipande tu katika mnofu, shinyango moja tu hii. Kara ni usingizi, kausema chini huko alkara annaumu, eh? Namba 3 chini kasema alkara annaumu. Thumma ma ziltu anamu, kisha nikaendelea kulala, wastaiqidhu, na kuamka, mara nalala mara naamka. Wa Amiru, lakini Amiri muntasibun fi mawqifi, bado kasimama pale pale mahala pale, nalalamia nikiamka, yeye jamaa yupo, sisikii tena zwi maruweruwe yananitawala, nilichokisikia ndo kile nilichokinukuu cha mwanzo. Hatta basi wa Amiru muntasib madhin fi salati, anaendelea katika sala yake, wa munajati, na kunong'ona kwake na Mwenyezi Mungu, yani yale madua anayoyaomba. Hatta tanafasa subhu, mpaka ilipovuta pumzi ya asubuhi, yani nakusudia alfajiri ilipoingia. Hii kaichukua kwenye Qurani, walaili idha asa asa wasubhi, mpaka asubuhi ilipochukua nafasi. Yani sasa alfajiri inataka kuingia, na wale kule alfajiri yao mpaka kidogo kuanze kutakata takata, kwa sababu hatua hakuna umeme hakuna nini, mle vichakani. Falamma badalahu alfajru, ilipodhiri kwake alfajiri, adda almaktubata, alitekeleza sala ile ya faradhi. Thumma aqbala yadu, kisha akaelekea tena kuomba dua. Kule usiku kucha akaomba, alafu pengia alfajiri kasali, halafu tena anaomba. Faqala, akasema Allahumma, ewe Allah, ha kad asbaha subhu, hii hapa asubuhi kumekucha. Watafika nasu, na wameanza watu, yakduna, wanakwenda, wayaruhuna, na kurudi, yabtaghuna min fadlika, wanatafuta fadhila zako za riziki. Wa inna likulli minhum hajatan, na hakika kila mmoja miongoni mwao ana mahitaji yake. Wa inna hajata amiri, lakini mahitaji ya Amir ndio yeye mwenyewe, indaka, kwako, antaghfira lahu, umsamehe dhambi zake tu. Yeye hataki riziki wala nini, yeye hataka kusamehewa dhambi. Hao wengine washaamka kumekucha, huyu kabeba mizigo anapeleka sokoni, yule anakwenda kumdai mtu alomchelewesha, huyu sijui anafanya hivi anafanya hivi. Hao mimi nataka nisamehe makosa yangu. Sahaba kama sisi hawa tabiina je? Au matabina hao wale masahaba tushasoma habari zao. Leo tuko kwenye habari za matabina, kama tuliomsoma yule jamaa mweusi na huyu kiboko yao mwanachuoni mkubwa sana, na huyu naye sasa tumtizame alivyo katika matabina. Alafu kama Mungu atatupa uwezo na tutapata vitabu, tutasoma tabi tabina, angalau tupate zile karne tatu. Kama tutapata nafasi na vitabu hivyo tutavipata. Hapa tuko kwenye matabina na hatuwamalizi wote, wale waliochaguliwa tu kutupa picha tu, angalau tupate ile general picture, picha ya jumla tu, matabina waliishi maisha ya aina gani. Basi Allahumma faqdi hajati, e Mwenyezi Mungu timiza mahitaji yangu ya kusamehewa makosa, wa hajati, mna mahitaji yao hao utafuta riziki watimizie vile vile. Ya akramal akramin, ewe mkarimu kuliko wakarimu wote. Tizama, anawaombea mpaka watu wapate riziki zao. Si leo tuko tayari kuwaombea watu wakose kwa roho zetu mbaya. Anakwenda mtu kwa mganga, anataka kufunga riziki ya mtu, tunataka tumfungie riziki zake. Kuna jamaa yangu dukani anauza kweli, nataka ufunge riziki. Huyu anawaombea watu riziki zifunguliwe. Sisi tunaomba kufunga riziki za watu. Na kitu kikubwa, wewe nenda, Mungu atuepushe mbali. Ukaenda kwa mganga ukamwambia kwamba bwana, naona riziki yangu ngumu na naona hapa riziki yako imefungwa, kuna mtu kaifunga. Ndio kitu kikubwa atakachokwambia hicho. Kitaka kukudanganya, kunyang'anya na pesa. Allahumma, ewe Allah, inni sa'altuka thalathan, mimi nimekuomba mambo matatu. Fa'atini ithnatain, fa'ataitani ithnatain, ukanipa mawili. Wa mana'tani wahida, na moja umeninyima. Anamwambia Mwenyezi Mungu alfajiri, kesho sala alfajiri, nimekuomba mambo matatu, mawili ushanipa, lakini moja hujanipa, umeninyima. Allahumma a'tiniha, ewe Allah nipe hilo la tatu, hatta a'budaka kama uhibbu wa uridu, ili nikuabudu kama ninavyopenda na ninavyotaka. Naomba na hilo la tatu unipe, mawili ushanipa na hilo la tatu naomba unipe. Thumma nahadha, kisha akanyanyuka mimajlisi, kwenye kikao chake. Fawaqa basaru alayha, likaanguka jicho lake kwangu. Ah, wewe umekaa hapa unanitizama muda wote. Hakumuona muda wote. Sasa baada ya kumaliza kanyanyuka hivi ndo anakuja kumuona kuna mtu kumbe ananipiga chabo, ananichungulia. Fawaqa basaruhu alayha, likaanguka jicho lake kwangu. He, hatari. Faalima bimakani, akajua nilipo, minu kwake yeye, fi tilka laila, katika usiku ule. Fajaza lidhalika, akasikitika kwa hilo, ashadda aljazai, mno kusikitika. Ilikuwaje wewe ukaja huku? Kwa nini unifuate? Kwa nini hivi? Hataki kuonekana mambo yake, siri kama vile mwanga. Kumbe huyu ni mcha Mungu. Waqala li fi asa, akanambia mie kwa masikitiko makubwa, araka kunta tarkubuni laila, naona kama ulikuwa unanichunga chunga mimi, unanifuatilia mimi usiku huu. Ya akhal Basra, ewe ndugu yangu wa mji huu wa Basra. Faqultu na'am, nikamwambia ndio nilikuwa nakufuatilia. Faqala, akasema sawa, stur ma raaita, yastiri ulioyaona minni, kutoka kwangu. Sataraka Allahu, satara Allahu alaika, na Mungu atakustiri na mambo yako. Hii ni aibu, usiende kuitoa kwa watu. Ibada yeye kwake hataki zijulikane, mema yake hataki yajulikane, utafikiri kafumaniwa. Na kuomba sana, chonde chonde, honabe honabe, nistiri na Mungu atakustiri na mambo yako. Faqultu, nikasema wallahi la tuhaddithani au la tuhaddithanni.
Nuni ina shadda, ina shadda ya pili inayo, la tuhadithanni kwa taukidi, na hapo kwa Mungu kweli hakika utanambia biadhi thalath, kwa yale mambo matatu lati saaltaha rabbaka, ulomuomba Mola wako, mimi juu ya lazima unambie, au kama hukunambia, la ukhbiranna an-nasa bima raaituhu minka, nitawapa habari watu nilioona ukiyafanya. Kama unataka nisikutajie habari zako, unaambia mambo matatu ulomuomba Mungu yepi, na mawili kakupa na moja kakunyima, lipi? Kibano anampa kibano. Unaona watu kwenye mambo ya ucha Mungu wako serious, sisi tuko serious kwenye mambo ya kijinga, alafu tunataka tujifananishe na wao. Wapi bwana, kijiti cha kuchokorea meno unakifananisha na mkuki eh? Vitu mbalimbali. Faqala, akasema waihaka la tafal, maskini wewe usifanye. Faqultu, nikasema huwa ma aqulu lak, ndio hivyo hivyo ninavyokuambia mimi nitafanya, nitawaambia watu mpaka unaambia mambo ya matatu. Falamma raa israri, alipoona king'ang'anizi changu, kung'ang'ania, qala, akasema uhadithuka, nitakuhadithia, ala an tu'tiyani ahada Allah, lakini unipe ahadi ya Mungu, kiapo, wa mithaqa, una kiapo chake, alla tukhbira bidhalika ahadan, kwamba hayo hutomwambia mtu yoyote. Hayo mambo matatu niliomba, mawili nikapewa, moja nikanyimwa, nitakwambia, lakini kwa sharti nayo usimwambie mtu yoyote. Fakultu, nikasema laka alayya ahadullah, umeipata kwangu ahadi ya Mwenyezi Mungu, wa mithaqu, na kiapo chake, alla ufshia laka sirran, nisikutangazie siri hii, madumta hayya, lakini muda ambao kwamba uko hai, ukifa nitayasema, siwezi kukaa nayo, nikifamie basi potelea mbali. Faqala, akanambia haya, lam yakun shay'un, hakukuwa na kitu akhwafu alayya, kinatisha kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, minan nisai, kuliko hao wanawake. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa fitnatu rijali fi zamani aktharuha fi shahwati niswani wa man istata'a al-aisha azba fadhaka fawzun lahu qad wajaba qad istaraha min mu'anati an-nisa wartaha min qawli la'alla wa asa wa huwa tariqu Isa alwafa walakin ghayyaraha almustafa. He, tutamsema siku nyingine huyu jamaa aliyesema beti hizi kali kweli kweli, eh? Sema wa fitnatu rijali fi zamani, na mtihani wa wanaume katika zama hizi, aktharuha fi shahwati niswani, mingi mitihani yao ni katika matamanio ya wanawake. Si leo naisema beti moja tu katika beti zote hizo. Huyu mtu mkubwa naye alosema maneno haya, kila nikikumbuka mimi ananipelekesha kweli kweli. Haya bwana, akasema la kwanza ni hilo. He, hatari. Fasaltu rabbi, nikamuomba Mola wangu, an yanzaa min qalbi hubbahunna, aondoe kabisa moyoni mwangu mapenzi ya wanawake, niwe nauning'iniza tu mkono. Sio live program, atakata huyu, tunamjua, atasema naye eh? Fastajaba li, akaniitikia, hata sirtu, mpaka nikawa ma ubali, sijali, mraatan raaitu amjidaran, niliyemuona ni mwanamke au ukuta, naona kama maguzo tu yananipitia mbele. Hey, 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 hatari hiyo. Fakultu hadhihi wahida, nikamwambia ha, hili moja nishalisikia. Mathania, la pili ni lipi? Faqala, akasema athaniyatu, la pili, anni saaltu rabbi, kwamba mimi nilimuomba Mola wangu, alla akhafa ahadan ghairahu, nisimuogope mtu yoyote isipokuwa Allah, akiwa raisi, akiwa mfalme, akiwa dikteta, akiwa sijui nani, akiwa jeshi, akiwa nani, mimi simuogope, nimuogope Mungu tu basi. Hata mnyama simba, sijui mamba, chatu, nyoka, mimi siogope chochote, niogope Mungu tu basi. Hao matabina sio masahaba, kumbukeni vizuri, masahaba tushamalizana nao wale tulioamua. Tuzungumzie matabina, tuna tabia zao na namna walivyokuwa, sampuli waliokuwa nazo.
Hatari. Fastajaba li hatta anni, akaniitikia Mwenyezi Mungu akanikubalia mpaka mimi wallahi, na hapa kwa Mungu, ma arhabu shay'an, siogopi kitu fil ardhi, katika dunia, wala fi samai, ala mbinguni, siwahu, isipokuwa yeye Allah peke yake. Jamaa na ujasiri huyu sio kawaida. Qultu fama thalitha, kaambia haya la tatu. Faqala, akasema saaltu rabbi, nimemuomba Mola wangu, an yudhhiba anni nauma, aniondolee kulala. Sitaki kulala, mimi nataka kufanya ibada tu. Hata aabudahu billaili wan nahari, ili niweze kumwabudu usiku na mchana, kama uridu, kama unavyotaka. Famana ani hadhihi thalitha, ila tatu akaninyima. Siwezi kukesha maisha yote, lazima nilale. Na wenyewe mnaonaje Mungu kumnyima hili? Maka angedata huyu, kama ulali tutapata kichaa mwisho. Kwa hiyo Mungu akamwambia hili sikupi, ulale lazima, pumzike. Yeye anatamani angekuwa halali usiku na mchana. Rada hiyo ni rada sasa, eh? Ndo hailali, hatari. Falamma sami'tu minhu dhalika, basi niliposikia hayo, qultu lahu, nikamwambia rifqan binafsika, hebu jione huruma we mwenyewe. Fa innaka taqdi laylaka qa'iman, we unamaliza usiku wako wote umesimama wima. Wa taqta'u naharaka sa'iman, na unaukata mchana wako wote umefunga. Wa innal jannata tudraku bi aqalla mimma tasna'u, na mbona pepo inapatikana hata kwa mambo kidogo kuliko hayo unayoyafanya. Pepo itapatikana hata kwa mambo kidogo kuliko hayo unayoyafanya. Wa inna nara tuttaka, na moto unaepukwa bi aqalla mimma tuana, kwa uchache wa hayo unaosumbuka na wewe, unaosumbuka nayo hayo, si lazima ujisumbue kiasi hicho, moto unaepukwa kwa mambo kidogo tu. Faqala, akasema inni la akhsha an andama, mimi naogopa nisije nikajuta, haithu la yaqa'u la yanfa'u nadamu, wakati ambao majuto hayatasaidia tena. Natafuta uhakika, sibahatishi katika jambo la kuitafuta pepo na kuepuka moto, nafanya vitu vya uhakika. Wallahi, naapa kwa Mungu, la ajtahidanna fil ibadati, nitajitahidi katika ibada, ma wajadtu ila alijtihadi sabila, muda ambao kwamba katika kujitahidi nitapata njia. Fa in najautu, nikiokoka, fa birahmatillahi, basi kwa rehema za Mungu. Wa in dakhaltu nara, na ikiwa nitaingia motoni, fa bitaksiri, basi ni kwa uzembe wangu, uzembe, taksiri, upumbavu wangu mwenyewe.